Tunapoenda kusoma Biblia zetu, wala kuna Biblia, tutaweza kufungua katika kitabu cha Mithali. Thank you Jesus. Okay, tutaanza na kitabu cha Maombolezo. Wengine wanajua penye inakuwanga. Sema ndio naona kama ako na Biblia hapa mbele, naweza kusomea Maombolezo 5 mstari wa 6 mpaka 10. Tuweze kuangalia, nataka kufundisha kuhusu madhabahu za familia. Haleluya! Ili tuweze kuelewa, maana tusipojua ukweli unaweza kaa mahali pamoja na kumbe kile kinakupiga ni kitu ungejua tu jinsi ya kudeal nayo na ikuondokea, ama namna gani, mapendwa? So tutaweza ku Maombolezo inafuatana kitabu cha Mhubiri, kutoka kwa Mhubiri unaenda kwa Maombolezo. Sema Bwana asifiwe sana. On Jeremia inakutana Jeremia, si ndio? Yeah. Somee 5 mstari wake. Okay. Nasoma 5 mstari wa 6 mpaka 10.
Tunasoma kitabu cha Maombolezo 5 mstari wa 6.
Aha.
Tumewapa hao wa Misri mkono na Waashuri nao ili tushibe chakula. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Mstari wa 8. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kuokoa na mkono yao. Mstari wa 9. Wawapate chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu kwa sababu ya upanga wa nyikani.
Amen. Bwana asifiwe sana. Bible inasema hapo ya kwamba baba zetu walitenda dhambi mbele za Mungu. Haleluya. Na sasa hao mababu waliondoka, walikufa, hawako hai. Sasa sisi tunapigwa vita makosa ya waliotutangulia kutenda. Praise the Lord. Yaani kumaanisha aje? Ile madhabahu ambayo unaweza kuwa unapitia katika maisha yako, mababa inakupiga, unaweza kuta kuna, tumeingia already mafunzo kuhusu madhabahu ya familia. Unaweza kuwa umezaliwa katika familia, kuna shida zingine tunaziombea kwa maisha, unaona kama haitoki, na kama inatoka, inatoka kwa mwezi moja inajirudia. Ni kusema kwamba iko na legal ground ama iko na mizizi. Haleluya. Mizizi yake ni madhabahu. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba baba zetu walimuasi Mungu, sasa hawako, lakini ghadhabu yao sisi tunapigwa kwa zile dhambi walifanya. So unaweza kuwa ya kwamba katika maisha haya unajaribu kabisa katika kujikakamua, huenda katika mafanikio, lakini ukichunguza unakuta kwamba unajua Mungu anaadhibu kizazi kutoka cha kwanza mpaka cha nne. Haleluya. Unapata kwamba ukiangalia wazazi wako, your mother, your father wako sawa, lakini ile shida inakukula, ukiitafuta unashindwa, ilitoka cho. Ha? Kama ni baba na mama wako pamoja, wako katika marriage, haleluya. Lakini unashindwa na mimi, mbona mimi si yuko? Ni kwa sababu gani? Unaposema kwamba wazazi wako sawa, inawezekana kwamba wewe ni kizazi, unalipishiwa kizazi cha wale waliotangulia kufanya hiyo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Madhabahu za familia. Huenda kuna baba ambaye alikufa, aliiba mahali, kwa mfano, toe mifano tu, akaiba mahali na akaua mtu. Haleluya. Na akaiba na alizikwa kitambo sana, alisahaulika. Lakini unakuta umetoka kwa hiyo jamii, wewe ni kizazi ule cha tatu, but Wakati umekasirika, hata wakati umeokoka, unasikia kama naweza ua mtu. Na saa hizo unasikia bado kweli umeokoka, hata unaenda kwa lugha, but hata roho kanapita ndani yako kanakwambia kwamba hiyo ni madhabahu hujashughulikiwa. Haleluya! Madhabahu ya familia. Na hii madhabahu ya familia tukiangalia vizuri kwa mtu anaitwa, nikupatie mifano hapa katika Biblia, kwa mtu ambaye anaitwa David. Haleluya. Tukiangalia katika Waamuzi 6 mstari wake Judges 6:25, tutaweza kuona hii madhabahu, tuone baba na mtoto vile madhabahu inaunganishwa. Waamuzi. Bwana asifiwe sana. Mmeweza kufikia hapo ndio tuweze kuendelea. Hii ujumbe ukishika vizuri, shida yako utaipata mahali penye iko, na tukiomba tutaimaliza sasa. Waamuzi 6 mstari wake ni wa 25. Okay, tusomee hapo.
Tunasoma Waamuzi 6 mstari wa 25. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, "Mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako,
Aha, endelea.
ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo." Mstari wa 26. Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ng'ombe hii kwa taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata.
Amen. Bwana asifiwe sana. Tukiangalia ni Gideon. Gideon ameishi maisha ya kupigwa, maisha ya shida, lakini kumbe kinachofanya Gideon apitie shida nyingi, madhabahu ya baba yake ndio inaongoza Gideon. Na madhabahu ya baba yake, baba yake alikuwa kuabudu miungu, baba yake alikuwa kuenda kwa waganga, baba yake alikuwa kwenda kwa wachawi. Haleluya! Sasa imefika wakati Gideon shida zake zote anaonaga zitatatuliwa na Bwana. Sasa Gideon amefika mahali ameokoka, amemjua Mungu, lakini sababu hajabomoa madhabahu ya baba yake, hata kama ako kwa Mungu, bado hii madhabahu ya baba yake bado inapinga Gideon kufaulu katika maisha. Sasa Mungu anataka kutumia Gideon. Mungu akaambia Gideon ya kwamba ndio niweze kutumia, lazima kwanza ubomoe madhabahu ya baba yake ya uchawi ambaye ni Baali. Ukishayabomoa unijengee madhabahu yangu, sasa nitaingia kwa maisha yako. Haleluya! Ni vizuri uchunguze ya kwamba ile madhabahu ambayo inaongea kwa maisha yako, ina control life yako, ni madhabahu ya Mungu ama ni madhabahu ya babu yako? Bwana asifiwe sana. Tukiangalia katika maandiko, sababu ya muda wetu, tunaona huyu mtu anaitwa Juda. Yuda, haleluya. Yuda ni mtoto ambaye amezaliwa na Jacob. But Juda alikuwa amefika mahali ya kuwa na watoto. Watoto wake vijana, mmoja akaoa, alafu kuoa akakufa. Kulingana na hiyo jamii, sijui kwa Biblia mambo mengi kwenda namna gani, maana huyu akakufa, baba anasema kwamba mke wake aolewe na brother yake. Haleluya. Hiyo mambo ni mambo kutoka mbali, Biblia achana nayo. Aya, naye akamchukua tena akakufa. Vijana wa Yuda wakufa. Sasa ikabaki kuna kengine kadogo. Yuda akaambia Tamari ya kwamba huyo msichana kwanza Tamari, "Tamari, rudi kwenu kwanza, huyo kijana wangu mdogo akue, naye pia kuje aweze kuoa." Lakini jambo la kushangaza, wakati Tamari ameenda nyumbani, Tamari akasikia kwamba Yuda ameenda kukata manyoya kule Yerusalemu ya kondoo zake. Tamari akavalia mavazi. Wengi wamesoma Biblia wanaelewa hapo mahali.
Amevalia mavazi akaenda kwa barabara akakaa kama kahaba pale. Yuda kutoka kule hivyo akaona Tamari, akaongea na yeye, akamchukua. Haleluya. After kumchukua Tamari kwa muda mchache, Yuda akaambiwa huyu msichana aliyeolewa na kijana yako sasa ako na mimba. Yuda akasema atolewe nje achomwe. Nasikia? Atolewe nje achomwe. Naye Tamari kabla atolewe nje akasema, kabla nichomwe, niko na fimbo hapa, na hii fimbo, maana Yuda alimwachia fimbo yake, mkitambua mwenye hii fimbo ndio mwenye huyu mtoto. Haleluya. Sasa akaweka pale. Yuda alipokuja akapata fimbo, akasema Tamari hata ni afadhali kuliko mimi. Mnaona? Akasema hiyo akasema achomwe asichomwe tena. Unaweza kuwa unatoa judgment kwa watoto wako, lakini vizuri uangalie kama kile unawatoa judgment, kama ni kile ambacho katika uzao wenye umetoka, kama ni kitu ambacho kiko. Angalia Daudi. Daudi ametoka katika uzao wa nani? Wa Juda. Haleluya. Naye huyo ametembea vizuri, akafika mahali akamwasi Mungu. Haleluya. Chunguza ni wapi umetoka. Ukitafuta shida yako sana, utasikia unakaa kama anti yako ama anko yako, na kama unakaa kama anko yako, sio sura iliingia peke yake, kuna mambo mengine pia ilipitia hapo. Haleluya. So unapojiombea ndio uweze kusonga mbele, lazima ujifundishe kubomoa hizo madhabahu. Kama madhabahu ya kweli, madhabahu ya hasira, hata kama umeolewa ama umeoa, vikombe kwa nyumba zinapasuliwa kila siku. Wakati hasira inapanda, unaangusha moja. Ikiisha, chunguza hiyo roho inatoka wapi. Madhabahu ya nini? Ya familia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na hii madhabahu ya familia kama inakutawala, hauwezi ukatumikia Mungu. Na kama unatumikia Mungu, utatumikia Mungu, lakini kuna viwango hutaingia. Unachoka kutumikia Mungu na utukufu wa Mungu uje kwako. Lakini unaweza kwamba madhabahu kama inaongea kwako, weakness zako ndo zinaonekana zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nikianza kusema hivyo sasa, mimi sijui kweli. Nataka tukuguze hivyo, nikienda wewe utajua kama nimetaja kule wametoka. Bwana asifiwe sana. Unapata kwamba vijana kwa familia, vijana wote, yoyote ambaye anajaribu kuinuka, hata akiajiriwa kazi, hata kama ni nje ya Kenya, umaskini unamfuataka mpaka kule. Unasikia atachangiwa kutoka kule arudi wapi? Kenya. Vijana wote kwa familia, ndoa zinakataa. Haleluya. Unajaribu hata wewe hauna shida, mpaka ungependa sana, ungependa. Leo ndio kwamba hii roho inatawala. Unakuta kwamba first born, second born. Sasa hata yule ambaye ako asipoomba vizuri bado hata yeye anatafutwa tu. Hiyo ni madhabahu iko ndani. Haleluya. Sio kudili na shida. Na madhabahu kama inakupiga, wachana na watu. Chunguza kama shida za mali zimekukata, angalia zaidi kule nimetoka, katika msingi ambao nimetoka, napaswa kuomba namna gani? Kuna mambo mengine hahitaji kuomba tu, yanahitaji mpaka sacrifice. Mnanisikiza? Mpaka nini? Sacrifice. Wewe ni mtu aliongea vibaya, akasema kwa hiyo familia kwamba wewe ni mzee alikufa tu, akisema kwamba hapa hakuna mtoto atakayejisaidia hapa, hakuna mtoto atakayefanikiwa hapa. Haleluya. So wewe ni innocent. Wewe unatamani maisha mazuri, unatamani kuinuka, lakini life yako haisongi mbele. Na tangazo siku ya leo, hiyo madhabahu tunayabomoa in Jesus name. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wale ambao mmetoka, hata kama umetoka mahali penye umaskini unatembea hivi, wewe usikubaliane na hiyo madhabahu. Wewe kimbilia kwa Mungu, uvunje hizo madhabahu, usaidie hao wengine. Tunaelewana? Kuna madhabahu iko na magonjwa, na hiyo magonjwa inakuwa ni kwa sababu sijui ni mgongo ama sukari, pressure, mambo kama hayo. Unasikia kwamba ni pressure, hii familia ilikuwa na pressure. Ilikuwa kwa mama, ilikuwa kwa shosho, ilikuwa kwa nani. Sasa unakuta hata wewe pia inakunyemelea. Na hii pressure haisikii, Haleluya. Kama grandmother alikufa na hiyo ugonjwa, usipochunga ile inakupeleka. Sasa Mungu anataka kwamba niweze kufungua. Are you ready? Hallelujah. Are you ready? Bwana asifiwe sana. Na usipochunga hata wewe watoto wako utapata kwamba hiyo kitu imewafuata. Mtoto ameanza kusema kwamba niko na pressure. Saa ile tu mtoto bado amefika wakati wa standard 8 huko, nasikia kijana tu bado kuna shida imetoka wapi? Ni msingi. Wapendwa, hii ni mti. Hii mti ukitoa hii saka haujafaidika. Hii mti bado itatoa saka zingine. Pole iko chini ya mizizi, iko kwa maji. Kama upendi hii mti inazaa mashida kwako, ng'oa hii mti na mizizi yake. Ng'oa kwa maisha yako. Haleluya. Ile shida ya kukula, madhabahu inafanya kazi kama hii mti. Wewe nini nataka sema kwamba kwa nini mimi nikienda kuajiriwa mahali kazi lazima napigwa na kataliwa? Wewe una nini nataka? Huoni kuna kitu hapo kinasema ya kwamba hapa hakuna tajiri, hakuna mtu ataingiza hapa gari, hakuna mtu atajenga hapa nyumba. Unaanzisha ujenzi, unaweka material, inasimamilia hapo, hata unaiambia inafika hapo, inasimama hapo. Kuna roho inasema wewe ni nani hapa ujenge hii madhabahu, ujenge hapa nyumba. Nimekuja kukusaidia tupigane hizo madhabahu. Uiambia kwamba sasa nitajenga kwa sababu ninaamini Yesu Kristo ambaye afungwange na wachawi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wengine ni madhabahu tu ambao ni madhabahu ya uchawi. Wewe hukuzaliwa, wewe hata hupendi uchawi, wewe hata mama yako si mchawi, baba yako sio mchawi, lakini ndani yako kuna wakati unafika unasikia kwamba na hii shida, nasikia kutafuta mganga anisaidie, mganga anisaidie. Wewe ukichunguza, na sasa hiyo umeokoka, wewe ukichunguza sana msingi madhabahu ya kwenu, guka kama si guka, maguka wa guka na hapo mbele alikuwa mchawi, mchawi mkubwa sana. Sasa hiyo damu, hiyo madhabahu inaenda ikiamkia ndani yako polepole. Ni vizuri unapoombea maisha yako ujue utayaombea kwa njia aina gani. Haleluya. Mimi nawasaidia. Hii ndio ujumbe nimepatiwa na Mungu. Sema kuanzia leo, madhabahu ya familia ile nimetoka, hautaniweza, hautaniweza kwa jina la Yesu Kristo. So unaweza kuwa muombaji mzuri, unaweza kuwa Mkristo mzuri, lakini kuna area ambayo kwa maisha yako haisongi mbele. Kuna shida kwa maisha yako inajirudianga, inajirudiaga. Hiyo inamaanisha madhabahu yale ambayo umetoka. Daudi akiomba katika Psalms anaambia Mungu ya kwamba kumbuka ile damu nimetoka, damu ya Yuda. Yuda ni mtu ambaye damu yake si mzuri, so nimezaliwa hapo. Wewe unapoombea maisha yako, chunguza ile damu umetoka. Leo natangaza ya kwamba utolewe kwa hiyo damu ambayo inakuzuilia kufaulu kuanzia sasa. In Jesus name. Hallelujah. Nasema ufunguliwe kwa hizo madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Kuna madhabahu ambayo inakataa, hakuna mtu ashawahi enda ng'ambo, hakuna kwa hiyo familia. So hata mtoto akisoma asikie mlango umefungwa kwenda nje ya Kenya, afanye kazi, akuja saidia wengine, unasikia ni mambo inatokezea tu hapo. Unasikia pastor certificate na jina iko na shida hapo, sio certificate iko na jina, sio hiyo problem. Ota madhabahu, kuna madhabahu hapo inasema ya kwamba ni nani alipaa kwa hii familia, unataka kwenda ha? Lakini leo sema, leo ninajua ukweli na ukweli unaniweka huru katika jina la Yesu Kristo. Unajaribu kwa life yako, unataka si kuna hapa watu mungetamani ya kwamba watoto wenu wafanye Hata harusi, si ndio? Si wako. Sasa unajua kutamani afanye harusi mtoto wako, hiyo haitoshi. Uanze mapema kupigana nini? Madhabahu. Sababu usipochunga penye ulipitia tu, hata atakwambia niko ndani. Vunja madhabahu mapema, vunja madhabahu. Na ndio naomba Mungu ya next year na ruhusu Bwana hata wewe unataka kurenew, kwa renew, hata mwenye hakufanya atafanya sasa. Ulete hiyo kitu kwa familia. Yaani ujaribu kwenda mahali penye wengine hawajaenda, ufungue hiyo mlango ndio wengine waweze kupita vizuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakuna mtu yote kwa familia ambaye amefika hata university. Hata ukija kusomesha wakifika 8 wameharibika, hawamalizi. Shida sio watoto wako na shida, madhabahu ya familia ndio inaongea. So ukitaka kumwombea mtu kama huyo, anza kuambia Mungu, ninamtenganisha na damu ya kwetu. Kama damu ya kwetu ni watu wa hasira. Okay. Ya nyinyi ni wazuri. Nyinyi ni wazuri. Nyinyi kama naongea na kwa mkipita kwa barabara. Hivi kuangalia hivi, kule mmetoka nyinyi mmetoka maboma mzuri sana. Kule kuzuri. Lakini kama uko hapa, boma ambao umetoka wakianza nini? Unasikia baba anaachilia matusi, mama anaachilia kule, mtoto anaachilia kule, mpaka ikipita pale katikati inamaliziwa hiyo hasira yote. Hiyo ni madhabahu. Haleluya. Utaombea aje hiyo? Praise the name of living God. Utaombea aje? Mpaka unajaribu kwamba leo kia sitaongea vibaya, sitanyamaza tu, sitaongea. Lakini tu madhabahu inajua, devil anajua nitamkanyaga tu mpaka aongee. Na inajua akiongea, kila ataongea, hata Mungu akiwa mbinguni atasema kai huyo ni wangu kweli. Ni yule alikuwa ananena kwa lugha kanisani. Ha? Sababu ile madhabahu umetoka. Baba yako alikuwa kutoa matusi, alikuwa anatukana watu, alikuwa anajulikana kwa kijiji. Ye akianza matusi, baba yako alikuwa mkali. Haleluya. Ng'ombe ya neighbor ikiingia kwa shamba anatoka na panga. Sasa hata wewe saa hizi unakuta ya kwamba hata kama maisha yako utakangi kila mtu apite karibu na wewe, unasema kile inaamka ndani yako. Neka nitoka nini hiyo weka security. Haleluya. Hata mtoto akienda kwa neighbor kwenyu ni watu ambao walisema kuna uchawi. Haleluya. Ulipozaliwa kwa hiyo kwamba ulijua kwamba hapa mtu hakulangi kwa wenyewe. Hata kama ulikuwa mtu mzima mpaka leo hii, hata mtoto wako hawezi kula kwa mtu. Akienda mnajua hapa tuna mwambianga kila mtu ni mchawi. Huko unaweza rogwa, huko unaweza rogwa, huko unaweza rogwa. Hiyo kitu iliingia, shida sio wewe. Hiyo roho iko kule kwa mizizi, kwa familia kwenu. Mungu awafungue kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wewe unaiona Mkristo unasikia anatoa matusi mpaka unashindwa na huyu ameokoka, lakini baadaye akishika hii microphone, okay, mimi ambaye nawatolea nawahubiria, acha niwapatie mfano wangu, nyinyi ni wazuri kama mimi. Mama yangu hakuwa mkali sana, lakini babangu alikuwa mkali, alikuwa mkali na juu alikuwa mkali, alilea katika hiyo hali, na baba anapenda vitu zote ziende sawa. Haleluya. Na haina urefu, naona kama tunatoshana tu. Mama ndiye amenishinda kidogo, ni mrefu sana. Sasa nikawa ya kwamba mimi ningekosewa kidogo tu, mimi ningekosewa kidogo, hata naweza ingia kwa shamba nikate mandizi zote niweke chini, niweke chini. Eh? Bora wanichape alafu waniache watoke tu, nitarudi.
Chini, niangushe chini. Hata nangojea hata si hasira itafanya nani, imetulia. So nilipoanza kuomba kutafuta Mungu, nikija kutumiwa na Mungu, nasikia kwamba kitu imenizuilia, hata nikiomba sipenyi. Kutumikia Mungu imekuwa ni shida. Sasa nienda kwa maombi, kaambia Mungu, Bwana, nimejileta, nifanyie kazi. Kuna madhabahu ambayo iko ndani yako ya hasira, Bwana uweze kuyang'oa, sababu ningetumikia Mungu na hiyo madhabahu. Unaweza ombea mtu kiwete atembee, labda ikutukana, kesho umwambie hiyo miguu nilikuombea ikae chini tena, si ndio? Si mtu ni mtu tu. Nilikwambia ukatembea, sasa unajilinga na hiyo miguu na nilimwombea, nimeamuru kaa chini na usiwahi simama tena, sababu umekasirika. So hata wale watu wanaotumiwa na Mungu lazima madhabahu kama hizo mpigane nazo mapema, hata kuaminia mamlaka yake, kama bado madhabahu inafanya kazi ndani yako, sababu hakutuma uvunje miguu, alikutuma ufanye miguu itembee. Ukisikia hata mchungaji anasema kwamba nina wakati alinitukana huyo huyo, hata wahi faulu huyo, ujue huyo madhabahu hata ya uchawi, hata kama ameokoka, inamtafutiliaga huko. Hiyo ni white witchcraft. Haleluya, inamtafuta huko ndani. Elewa ni madhabahu gani inafanya kazi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So mnapoomba, ukitaka kuona baraka za Mungu kwa maisha yako, zile vitu unataka zikuje kwako, zingine hakuna mtu alitengeneza njia ya hizo vitu kupitia zikuje. Kuna anointing unayo kwa maisha yako, hakuna mtu kwenu alitengeneza hiyo njia. Sasa ni wewe unatengeneza. Mimi kwetu mimi ndio pastor. Na usifike kufika hapa ni mchezo. Haleluya. Nimepitia, nimelia na sauti zote, soprano, alto, na nikufinywa na hali. Haleluya. Unalia kabisa umetokezea. Sasa nitaambia nani? Nikienda kwa baba yako kwamba unajua nasikia Mungu anasema, alisema aje Mungu? Mungu alisema. Sister, Mungu anasema Mungu alisema. Haleluya. Maana ni kitu kingine tofauti. Sasa wewe unataka watu wengi wakuelewe, na kile ambacho wewe unataka hakiko kule, ni wewe unajenga madhabahu mengine kwa hiyo familia. Haleluya. So lazima usimame vizuri, upigane hizo vita mpaka utokezee, tubadilishe wale wengine. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So unaweza sema kuna watu ambao naomba Mungu awasaidie sana. Wengine ukiwa mdogo ulipelekwa, baba yake alikuwa mjuaji. Sema mjuaji. Anasema nataka kulinda, kukinga watoto na wekea ulinzi. Si mnajua ulinzi? Sasa wakupeleka ulinzi. Kaketisha kakiti kingine hapo. Kakuleta mkono. Kachanjwa. Ile kiliogo ilikuwa ni nini? Walikwambia uliweka nini? Walipokatakata hivyo. Ai, amuongei. Hamuongei. Kwa hivyo akili nyinyi hamjakatakatwa na vijepe. Haya, wakatakata hivi, wakaweka kitu ndani, wakatakata, wakaweka ndani, wakatakata, na wewe unanyamaza tu. Unajua ulikuwa mtoto by the way, hukuelewa. Lakini kutoka siku hiyo, wewe mahali popote ambapo unasikia kuna Mungu mwingi, unasumbuka zaidi. Problem sio wewe, ni kile kiko ndani kinakatana na Mungu. Kuna tumadhabahu iko ndani, na ukikubali kuombewa vizuri iondoke, huwa inaisha power, Mungu anaingia. Lakini usipokubali, nasikia kwa mtu anakuambia kwamba mimi kanisani tu, nikiingia tu kanisani nasikianga sina amani, sina amani kabisa. Penye wale watu wanaomba sana, sina nini? Amani. Mwambie, ujue injili imebeba mambo mengi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. So mtu kama huyo kuombea yeye, ukitaka kujiombea vizuri, sababu wewe ukiita Roho Mtakatifu akushukie, kutakuwa na kazi kubwa. Maana Holy Vita anapokuja anapata kuna madhabahu zingine zinampinga. Sasa mtu kama kutaka vizuri, njia ndio hii. Haleluya. Tumesoma katika Waamuzi ambayo kwamba Mungu akaambia Gideon kuhusu kubomoa madhabahu. Niwafundishe njia ya kubomoa madhabahu. Kuna njia ngapi? Tatu. Njia tatu. Njia ya kwanza ni ile ambayo Mungu aliongea na Gideon. Akaambia Gideon ya kwamba enda uchukue ng'ombe ama fahali wa baba yako. Haleluya. Wa miaka 7. Mpaka anasema na miaka. Enda ubomoe madhabahu ya baba yako Baali. Chukua tena ng'ombe ingine unijengee nini? Madhabahu yangu. So after kubomoa shetani, jengea Mungu yake. Maana ukiondoa shetani hiyo kiti, wacha Mungu akae. Hiyo ni njia moja ya kubomoa madhabahu. Hiyo ni Mungu mwenyewe anaongea na anakomanda. Njia ya pili ndio hii. Njia ya pili ni kuhani. Haleluya. Kuhani wako. Kama ni Pastor Victor ndio kuhani wako. Example. Haleluya. Akiwa ni kuhani wako umemchagua, yeye anaweza kusaidia. Sio kwamba nimesema kwamba wiki hii nataka tuvunje madhabahu na kila mtu aende tafute 200 kwa bahasha ama 500 kwa bahasha. Hiyo ni njia nyingine moja. Hata kama ulikuwa madhabahu ya kwenu ilihitaji ng'ombe na jutari kuhani amesema ni 500. Haleluya. Mungu anasema kwamba kuhani amesema sasa wacha basi ipitie hapo, kwa hiyo 500 avunjie hiyo madhabahu ambaye ingeitisha ng'ombe. Hiyo ni njia nyingine ya ngapi? Ya pili. Njia ya tatu ndio hii. Wewe mwenyewe unakaa chini, unasikia kwamba nasikia kutoa kitu fulani, kuna shida imenifuata kwa maisha, nasikia nitoe hii nipeleke kwa madhabahu ya Mungu, hii shida iniondokee. Hiyo ndio njia ngapi? Ya tatu ya kuvunja madhabahu za familia. So elewa ni madhabahu gani ambayo inakukula. So ile ya Mungu iko na sheria, akisema ni ng'ombe miaka 7, na ndio unaona naye mchawi anajua ndiye ainue madhabahu shetani kwa maisha yako. Huwa anaambianga mtu, enda utafute kama ni kuku, kama ni mbuzi ya kala, na nakupea kala. Unapata mtu amezunguka soko mzima akitafuta kondoo ya mtu ama kondoo ya watu, hapati. Anapata soko na madoadoa, anasema sio hiyo, nimetumwa na amepatiwa. Kama ni kuku, na badala kuku za white sana, sio nzuri sana, sababu mchawi anakwambia fuata maagizo, ukileta iko na madoadoa hiyo haitafanya kazi. Naona inakuliwa, inakuliwa tu, napelekea na kula. Sasa mchana nakwambia leta kuku nikupatie huko, unapata nyota ya gari na hata hana baskeli. Si afadhali huyu Mungu wetu ambaye tunaamini ya kwamba ako nazo zingine atatupatia. Wapendwa, tukimbilie Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na naye Mungu akaambia Gideoni ng'ombe wa miaka 7. So na kuhani kusaidia, naye anakuambia kwamba nimesema hii wiki navunja madhabahu, enda kama kitu hiki leta hapo, umesaidika. Hiyo tunasema ni kama ni ofa ya kiroho, lakini unakuta kuna wengine bado wanapitwa na hiyo, naona kama ni kawaida. Na ile madhabahu ambayo inakupiga kusaidika kwake, kuna vitu zingine sio kuomba tu, zingine lazima uzitolee sacrifice. Ndio mtumishi wa Bwana Gideoni atumiwe na Mungu. Mungu alimwambia kwanza, leta dhabihu ndama wa miaka 7, alafu nitakutumia uvunje madhabahu ya baba yako. Huwezi inua madhabahu ya Mungu tu hivi. Madhabahu ya Mungu kwa maisha yako kufanyika ibada. Unapotoa dhabihu ni ibada unafanya. Haya, unafanya namna gani? Nirudi mambo matatu mengine. Hauwezi vunja madhabahu bila haya mambo matatu. Jambo la kwanza, kuwe na kuhani. Jambo la pili, madhabahu. Eh? Jambo la tatu, sacrifice. Ndio imekamilika. Tunakubaliana hivyo? So unapoenda na sacrifice ile unatuma kwamba nimeambiwa nitume kwa TV, nitume wapi, madhabahu inavunjwa, kuna kitu hujafanya. Kuna Mambo hapa mangapi? Matatu: kuhani, madhabahu, na sacrifice, ndio ibada ikamilike. Unanielewa? Lakini kama umeambiwa kwamba kwa TV tuma hiyo shida yako inaisha, unatuma inaendelea, sababu kuja kamilisha inatakana. Unapoenda kwa madhabahu, kuhani sio lazima ataombe sana, yeye ni kuchukua na anakuambia kwamba ni shida yako, ni madhabahu ya kwenu umeyapiga kwa madhabahu ya Mungu, umempatia shida kwa hiyo madhabahu ya Mungu, kwamba nimeweka hapo, na atakwambia sasa enda kwa amani, maisha yako imebarikiwa, kile unataka kishatendeka. Unaamini hivyo, madhabahu inavunjika hivyo. Kuna madhabahu ya familia. Sasa kama saizi nyinyi mkiwa hapa, siwezi kubali kana kama madhabahu kama madhabahu ni kufunga, nitapigana hiyo madhabahu ivunjike. Lakini ya kwenu kwa familia yenu, ya kwenu nyumbani, haleluya, ya kwamba sasa kwetu kwenyewe kuna magonjwa kwa mahali pale, kuna vifo, mambo kama hayo zimejaa pale. Sasa hiyo sasa hiyo sitaifanyia hapa. Haleluya. Kuna ya familia, maana wewe ndiwe, wewe na nyumba yako, nyinyi wote hii madhabahu imewabeba nyinyi, mmekaviwa na hii madhabahu. Tukirudi sasa katika familia kwenu, wazazi wote huko sasa lazima tutakaa chini, maana ibada tunafanya mahali pale. Na wewe kuniambia pasta, twende kwetu tuvunje madhabahu na unipei fare, nenda na miguu tena niende kwetu kuje madhabahu, alafu nikuje na pasta wangu amesaidia kukuja madhabahu. Wacha kama ni kwenda huko, haleluya, wacha tukae chini tujue fare na gharimu namna gani. Unaelewana? Fare sawa sawa. Hata kama niko na ile anointing waliko mahali pale, hiyo si ya akwambeti nenda nao hivyo, naweza enda naye hivyo ikose kufanya kitu. Nilienda mahali panaitwa aje? Hata jina nasahau kidogo. Nikienda kuvunja madhabahu kule, nikavunja bure, nikaomba, kulikuwa madhabahu za vifo hapo zimejaa. After kuvunja zile madhabahu, wakaniambia, "Pastor, Mungu akubariki." Ah, wamefurahia. Nami nikaambia hata nyinyi Mungu awabariki sana. Nilikuwa mbali, nikachukua gari nikarudi Nairobi. Nikiwa kwa nyumba, mtoto wangu kwa shule Blessing kwa mdogo, nikasema mtoto amechukua shilingi amemeza, imeenda wapi? Hapa. Nikaanza kuuliza Mungu, si nilikuwa kazi yako, si nimeenda mpaka nimesaidia kuja madhabahu. Saa hiyo mtoto amekimbizwa, I think mateni mshuhuda alikuwa anakimbizwa kwa pale kwa nini, kwa mama Lucy, kwa mama Lucy akaenda mpaka kwa emergency mpaka Kenyatta huko naitishwa karibu 30, karibu 40 ndio itolewe. Saa hiyo sina kule, nimekuja madhabahu, bali niambia pasta barikiwa. Haya, vitu vingine ufanye hivi, usiambiange baba yako barikiwa, hata baba yako mzazi, baba yako mzazi mpatie kitu akule. Haleluya! Yeye ndiye ako na uwezo wa kubariki wewe. Yeye ndiye atasema enda ubarikiwe. Unaelewa? Sasa mimi nikaenda nakwambia, nilizunguka hii mweki nikiuliza Mungu, mtoto mdogo amekaa hivi, hiyo shilingi ilitolewa saa karibu saa 5 ya usiku kama hiyo pale Kenyatta. Mungu aliniambia hivi, ulienda vitani na ukapigana, lakini hukuwa na hekima, hata neno langu lenyewe hukulifuata. Kama ni kuvunja madhabahu, fuata njia ya Gideoni. Hata Gideoni wewe nimuitisha, wewe umeenda umevunja madhabahu bure. Sasa revenge imekuja kwako, revenge imekuangukia. Nikaambia Mungu, sawa basi, mtoto wangu asikufe, na nimetubu kutoka siku hiyo. Hata kama ni wewe ukiitwa kwingine utaenda hivyo hivyo tu. Si lazima ukae chini ujiulize na uulize Mungu, unataka niende ama nisiende? So wapendwa, ikifika madhabahu, hata nimegusa kidogo sana, ikifika madhabahu ni jambo linahitaji hekima.
So mtoto wangu alisaidiwa, Mungu akasaidia, hii ikatoka niko yako hai siku ya leo. Lakini kutoka hapo nikafundishwa. Sasa kama ni kwenu, ile kwenu, takuja kwa ofisi yako tukae chini. Kwanza uniambie kuna kaa aje. Nitakuuliza maswali. Hapo nende one on one. Hallelujah. Nitakuuliza. Kuna madhabahu ambayo unakuta kwamba ni familia imelaaniwa. Mara cousins wanaoana. Hiyo familia iko na laana. Nataka iweze kuombewa ibarikiwe. Lazima tutakuja hiyo madhabahu. Hiyo sio bure hivyo. So kuna vitu, kitu ya bure kwa by the way ni kuokoka tu. Na kupokea roho. Na kupokea roho kuna gharama. Lazima uweze kujitenga. Kujitakasa vizuri. Upokee hiyo roho. Na unaekelewa mimi mikono, napokea roho. Hizo zingine zote gospel ni expensive. Kuna gharama. Tunaelewana? So ukiwa hapa kupitia madhabahu itakubeba, itakusaidia madhabahu yako ambayo inakupia kwa nyumba yako, hiyo itakuwa na nguvu, sababu kila unapokuja hapa natafuta baraka kwako, hii itakusaidia. Lakini ukiona umesaidika wewe, unataka kusaidia watu wenu. Bwana asifiwe. Unataka kusaidia jamii yenu yote. Hapo sasa tutakaa chini tuongee na wewe one on one, tujue tutasaidika namna gani. Wengine hata huenda nilienda hapa Naivasha tena kuvunja madhabahu nyingine, naingia kwa nyumba mama, kumbe hata yeye mwenyewe ndiye ameleta mchawi, hata yeye mwenyewe ameweka vitu huko. Sasa mimi naingia naenda kuomba, nasikia Roho wa Mungu ananiambia kwamba huku si kuzuri. Nikaona maua zimewekwa hapo, nikamuuliza kuna hii maua, akasema ni urembo tu. Nikamwambia hebu itoe. Kuitoa kuangalia ndani, kumbe iko na madawa, iko na mayai pale. Akaniambia ni mtu wa kunisaidia tu, daktari alikuja akanisaidia akaweka hiyo mayai. Tulipotoa nikamwambia toa zote. Alipo nimetoa hivi, aliniambia hata kuna ingine iliwekwa mahali pengine, akakimbia huko kwa pila akaitoa, akaileta tumajivujivu hivyo. Kaleta, nikamwambia weka hapa chini, wacha tuombe. Tukaomba, leta mafuta tumwage, tuchome. Mayai ya kwanza kupiga pa, mama alianguka hapo. Hiyo ingine, hiyo ingine. Mimi nikasema wacha simalizike sote, nishamaliza sasa, naye nimkomboe. Sasa ako sawa. Ako sawa sasa. Bwana asifiwe sana. Hii ilikuwa kujiletea. So naweza kuniita na nikuje na ingine nione ya kwamba ni nyinyi pia mjitafutia. Wewe kubali nikwambie, by the way, sio lazima nitabiri hapa, lakini kuna watu wanajua one on one nitakusaidia shida yako. Mungu awabariki sana. Tuvunje madhabahu. Mkae na amani. Mkae na amani. Sema kila madhabahu ya kule nimetoka hauna mamlaka juu ya maisha yangu kuanzia siku ya leo. Nataka mpokee glory ya Mungu. Next week natangaza fasting, maombi ya kufunga na kwenu. Kufunga na yaani kuacha ugali. Kutoka Tuesday tunaomba kufunga na kuomba, na itakuwa na dini na mambo zaidi ya hayo. Haleluya. Na hii maombi inaenda tunaifungua Sunday. Mwaigwa mlioko, guza mtu mwambie tuko pamoja. Muulize wapi. Hii maombi inaenda kutoka Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday na Saturday na Sunday, kile kitakuwa huko. Madhabahu zilizofunga watu zitawaachilia hapa. Utashangaa kuna watu wanafunguliwa mahali hapa, lakini mjifunge. Fasting iko hivi, sio lazima ufunge dry. Wale mjaifunga ni wangapi hapa? Yaani hujaifunga wewe? Ah, kuna mwingine? Kuna mwingine? Na. Haya, wale ambao mjaifunga, sikizeni. Mtakayefunga mnaweza funga hivi.
Niwaulize hapa, ukijua na kulanga mara mbili kwa siku, ni vizuri ukule mara moja. Na kama unakula mara saba, kuna mtu anaweza kuwa anakula mara saba huku kwa siku. Okay. Heri yenyewe tunaweka gari. Haya, kama ni mara saba, mtu wa mara saba basi akikula mara mbili amefunga. Hata Biblia inasema huyu amefunga. Tuseme hivi, wakunywe, kunyweni chai asubuhi, mkunywe chai mchana, haleluya. Alafu jioni mtumie kitu. Mkule. Sawa? Wala baba mjai na ukunywe chai bure. Mtajaribu. Hadi kitakuwa siku ya kwanza tu, ya pili najipeleka yenyewe. Haya. Haya, wale wengine mtakuwa mnatumia jioni, mnakula jioni. Wale mnaenda kazini asubuhi, kunyweni tu chai. Huwezi kufa. Mimi nishaenda fasting ya 40 days nikiwa hapa nikamaliza. Watu ni wengine washuhuda wangu wanaelewa. Asija kufa na niko hapa. Na nilikunywa tu. Ndio nasemanga wachana na mimi. Mimi nimetoka mbali. Haleluya. Haya, sasa hii maombi kwa wale ambao mna wengine wote ningeomba kwamba watumie jioni, na ukitumia sapa tafadhali usilipishe lunch kwa sapa. Yaani namaanisha hivi. Sapa tumia kitu light, kama ni kamchele hivyo kidogo. Hata nimebadilisha. Kama niseme tu watu wakunywe tu. Sababu ya jioni kukula jioni kama okay. By the grace of God. Najaribu kuangalia ndio msiingie kwa majaribu. Ndio kuweka kwa hizo viwango. Tumia sapa. Na kama ni sapa, kama ni kamchele, tumia kamchele kidogo. Usiambie watoto asubuhi na hii mkate nimekula nimebakisha pale kwa nini? Mtu akula aone. Ati sababu imengojewa. Ati tu pastor akisema kwamba jioni imefika, alisema tunafungua chini. Tunaanza na mikate, madizi, kabla hata ukule paka bibi inasema huyu hata amekula. Akihesabuliwa ni kama amekula mchana yote. Msifanye hivyo, sawa? Na jambo lingine, kufunga sio kujinyima chakula tu, ni kuomba. Tutakuwa hapa na ibada ya maombi. Nitakuwa nakuja hapa. Kuja hapa masaa saa 10, lazima utakupata hapa. Kuja tuombe, kweli kufundishe. Haleluya. Tudili na hiyo. Kufika Sunday tutamaliza fasting hapa. Tukivunja hizo madhabahu. Madhabahu za umaskini, za shida, za nini, tutazivunja tukimalizia hapa. Tukishuka katika mlima. Na sasa hiyo Sunday ndio utaanza kuona, kutoka hapo uanze kuona mabadiliko. Yesu akasema aina zingine kwa maisha yako zitaenda kwa kufunga na kuomba. Na ukiwa umefunga, wacha kutembea sana. Yesu nilikuwa nimefunga alafu nikatembea mahali. Nikapelekwa mahali na mtu, kanipeleka kwa hoteli. Alafu kwa choma. Nikashinda mwambie nimefunga, akaenda tukanawa. Hakunawa pili kanawa. Alina nyama tu kimoyo moyo. Nikanawa. Ukaenda nikaenda kwa ile nyama pale nikaona amesema kachagua kuna wanakatanga kingine kadogo moja kwanza. Ndio sasa ati nikaenda nitaka kuchukua na siku na baba usichukue. Chukua usichukue. Sasa nilipata hivi. Mimi nikamwambia mimi niingie ndani, nipate ndani. Naye akabeba, amelipa yote. Imekuja hivyo. Mungu amenipatia majaribu mengine kama haya. Ikaletwa hapo, ikakatakatwa hapo na kaukari akuja na kachumbari hapo. Sasa nasikia roho ingine inasema kula saa hizi alafu ongeze ingine kwa fasting. Ingine inaniambia kwamba kula saa hizi hiyo fast yako imeisha. Sasa huyo anataka akaniuliza kwamba bwana ukuli? Kamwambia nasikia. Nasikia tu kukunywa, itishie soda. Haleluya. Nikaletewa soda, nikakunywa, baadaye nikamwambia mimi nilikuwa kwa maombi. Akaniambia kwamba he, na Mungu amekupatia basi. Kama umeacha hii, Mungu amekupatia. Kuna wengine hapa, hata kama utasikia umeitwa utoni mahali, useme kwamba fungua kwanza, alafu after kumaliza utoni, alafu Nenda na maombi, hata unajiongezea masaa mengine. Hapana. Eh? Sawa. Yaani ndio nini kupeleka huo kwa kupeleka kwenda kulipa mama hadi hivyo, si ndio? Mambo kama hayo. So muwe na hekima kwa maombi haya. Jambo lingine ni kuomba. Wacha story nyingi wakati wa maombi. Raila alisema nini leo? Maji imebeba nani? Sasa kuna upepo iko kule Mombasa imetangazwa, imekuja kwako. Si ni kutangaza imetangazwa. Wachana hiyo, weka Biblia, fanya ibada na Biblia. Soma Biblia yako, haleluya. Soma mstari mmoja hapo. After soma mstari mmoja, wengine msomangi, ukisoma kidogo unalala. Lakini ukiingia Facebook, ui, kai. Lakini ukichukua Biblia na kusoma Mathayo, hata upata hata revelation. Lakini wacha uingie kwa nini? Okay, hapo ndipo mambo iko. Na kwanza hiyo nilielewa na Mungu. Ukiingia hapo hata usinzii. Lakini Biblia ukisoma kidogo umelala umeisha. But kusoma gazeti unaweza soma umalize. Sasa mambo kama hayo, fasting nafunga vitu kama hizo pia. Haleluya. Unasema kama fasting yangu hata TikTok siingie wiki hii yote. In Jesus name. Nitakaa na Biblia, nitasoma neno, nitaomba. Na Mungu akiona maeneo umeenda hivi anajua kweli amejaribu. Huyu ni mtoto amejaribu. Sawa sawa. Mungu awabariki sana. So tukutane katika maombi, katika kuomba. After kumaliza Friday, Sunday, tafuta dhabihu yenye Mungu atakupatia. Nimekupatia kiwango chako. Haleluya. Kulingana na imani yako. Kuja nayo hapa. Tunapomalizia, kila madhabahu inapovunjwa, tutakuja hapa kila mtu aambie Mungu, madhabahu ya kwetu ambayo imenipiga hiyo miaka yote na imalizia hapa. Tukiekelea hapo tuombe pamoja, watu wafunguliwe. In Jesus name. Okay? So nimewapatia hiyo kutoka Tuesday tuko katika hiyo maombi. Na mimi niko ready na naamini Mungu amenipatia neema. Nilikuwa niende mbali kwa mlima, but nikasikia Bwana akisema kwamba nitaomba hapa, tuombe pamoja. So nitakuongoza kwa hiyo na maisha yako itabadilika. In Jesus name. Tuko tayari? Mtafunga? Tajaribu. Mtafunga? Okay. Unajua after fasting kuna matokeo. After kufunga na kwa maombi ya fasting nitakuwa nafundisha kwa hii wiki. Wenye kwa mtandao wetu nitakuwa natuma, nitakuwa nafundisha kila siku, nafundisha hiyo ujumbe, hiyo mafundisho. Sunday ni kuvunja nini? Madhabahu. Ile imekalia miaka uikasirikie. Hata kama unaotanga na shosho kuambia kwamba wewe huwezi, umwambie raundi hii unaenda kugongwa leo. Sunday lazima tukushughulikie. Lazima uhame kwa maisha yangu. Hata kama ni umaskini ulitumwa, haleluya. Hiyo madhabahu Sunday lazima tuimalize. So mjiandae kwa maombi. Na uchunge madhabahu isikushike mapema. Ikijua kwamba Sunday ni kuvunjwa, ikupatie shughuli. Inajuaga. Ikijua ina kukamatwa, inaweza kupea shughuli. Haleluya. Wewe ingia kwa maombi mapema. Tuweze kuomba, tukimaliza Sunday muone baraka za Mungu. Maisha yenu ifunguliwe. Hiyo ndio kazi ya Yesu Kristo. Tutaweza kuomba sababu naona wakati imeisha. Hiyo ingine tutaongea leo juu ya muda wetu. Ilikuwa ni about glory, lakini Sunday nitamalizia na hiyo. Tusome kwa miguu yetu katika jina la Yesu Kristo. Nataka kuombea neema. Kuna watu hawajaifunga, lakini mtafunga hii wiki na utasikia ukiwa vizuri sana. Hautasumbuka. Kuna wakati nafungaga, siku nilifunga mara ya kwanza, ikafika saa 5, nikasikia maoti. Nikasikia kizunguzungu. Hiyo sasa inakuanga ile ya kujaribu kupima imani ya mtu ili asiweze kufanya namna gani kuweza kuingia katika mahali pema atakaweza kuingia. Nataka kuombea neema ya Bwana kwa hii wiki.
Kila mmoja in Jesus name. Inua mikono yako mwambie Bwana asante kwa siku ya leo. Baba, nakushukuru siku ya leo, mfalme mwema. Tunazo madhabahu za familia, kuna madhabahu za kudharauliwa, madhabahu za umaskini, madhabahu za kukataliwa na watu, madhabahu za kukosa kazi, madhabahu za kuajiriwa kazi unakutwa kazi kimadharau, madhabahu za kutawanya, madhabahu za magonjwa, presha, sukari, nini, madhabahu za magonjwa sugusugu, tuna declare in the name of Jesus. Baba, naitishia kwa neema, nawatishia neema, nawatishia neema mlimani. Yes, receive in the name of Jesus. Naachilia neema mpya juu yako, naachilia neema ya kufunga, naachilia neema juu yako in the name of Jesus, in the name of Jesus. Watu watafunga, nguvu za Mungu zitawashukia, neema itaonekana. Oh my Father, kuna misingi mibaya itabomolewa, itabomolewa, itabomolewa. Na watishia neema, ataki zote ambazo zinaweza kuja Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, ninazivunja zote, na kama hizo siku nazitishia grace. Ni siku Bwana za kuvuka mipaka, mipaka ambayo tuliwekewa na madhabahu za kwetu, madhabahu za wazazi, madhabahu za mababu. Tuna declare ni wakati wa kuzihama, ni wakati wa kuzihama, ni wakati wa kuzihama. Madhabahu za polygamy ni wakati wa kuzihama. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Jazwa na neema ya maombi sasa, jazwa na neema ya maombi sasa, jazwa na neema ya maombi sasa. Shakarabaganda, rabashatabaganda. Pokeeni neema, pokeeni neema ya Bwana, pokeeni neema ya Bwana kuanzia sasa. Pokea, pokea, pokea grace, neema ya maombi, neema ya maombi. Mkiomba mtaona Mungu, hamutatakiwa hii wiki kwa jina la Yesu. Na wafunika Bwana kwa damu yako takatifu. Natangaza ulinzi juu ya maisha yako na watoto wao wote wakaviwe, na kama nyumba zenu na kama familia zenu, kupitia damu ya Yesu Kristo, hakuna yeyote atakayewataka. In the name of Jesus. Pokeeni nguvu na mamlaka. Madhabahu za wachawi zitavunjika zilizotumwa, hata kama kuna chanjo ambazo zinawazuia kwenda mbele, utakunywa damu ya Yesu Sunday, lazima zitaondoka. Wewe kama ulikuwa kwenda nchi ya Kenya, hautafungiwa Kenya tena. Kama ulikuwa unapaswa kuajiri watu na siku ya leo unakosa hata kazi yenyewe, mlango wako unafunguliwa in the mighty name of Jesus. Baba, ni asante kwa siku ya leo, asante kwa sababu umetenda. Pokea sifa na utukufu. Hata wengine vipawa wanajaribu kuinua kiroho, wanarudishwa chini. Natangaza ni wakati wa kuvunja hizo kamba sasa. Tutavunja hizo kamba, vipawa zitachipuka in the name of Jesus. Sema Bwana Yesu, sema kwa sauti, Bwana Yesu, siku ya leo nijaze na nguvu zako za kuvunja madhabahu. Sema kila madhabahu za ufalme wa giza, hata za familia ya kule nimezaliwa, ninazinenea kuanzia sasa, ziniwachilie kwa jina la Yesu. Sema Yesu, nijaze na nguvu za kupanda kwa mlima wa maombi, za kufunga na kuomba, maana ninataka uhuru wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kile umepanga mbele zangu, ninakushukuru kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Mpe Yesu makofi mazuri. Bwana awabariki sana, awatende mema. Sababu ya anga yetu sitaweza kuendelea zaidi ya hapo, na waombea baraka za Mungu. Haleluya. Salimia mtu mwambie umeshinda, na umwambie sasa ujiandae Sunday vizuri kuvunja madhabahu. In the name of Jesus.